Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema ajenda ya matumizi ya nishati safi na salama iliyoanzishwa na kusimamiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lengo lake kubwa ni kumkomboa mwanamke kutoka katika matumizi ya nishati chafu ikiwemo kuni na mkaa, kulinda mazingira, lakini kubwa zaidi afya za akina mama kutokana na madhara makubwa ya nishati hiyo isiyo safi.
Akizungumza katika kongamano la matumizi ya nishati safi kwa maendeleo endelevu lililoandaliwa na shirika la utangazaji la TBC chini ya usimamizi wa kituo cha redio cha Bongo FM, Chalamila amesema matumizi ya kuni na mkaa yamekuwa yakisababisha madhara makubwa ya kiafya kwa kina mama kwa kipindi kirefu.
Huyu anayetumia mkaa baada ya miaka 15 sura yake cha kwanza inachoka haraka, lakini baada ya miaka 15 daktari anatoa majibu ya kiwango chako cha afya. Anasema mapafu yako yanatakiwa yanyonywe maji mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo ile faida uliodhani unaiingiza kwa kutumia mkaa, majuto yake inaanza kurudi kwenye vifaa, kwenye dawa na kwenye mambo mengine.
Toka tulipoanza kampeni hii kwa hapa Dar es Salaam tumeshafanya, hii ni kampeni ya pili. Ya kwanza tulifanyia pale uwanja wa Sabasaba wakati tulipozindua kipindi maalum kilichoonyesha mkuu wetu wa nchi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akionyesha njia kwa vitendo.
Aidha, Chalamila alitumia kongamano hilo lililojumuisha wajasiriamali zaidi ya 5,000 kuwakumbusha kushiriki katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu na kwenda kuchagua viongozi watakaoona wanafaa kwa ajili ya maendeleo yao.
Tunaomba sana mwezi Oktoba ukifika, mjitokezeni wote, nendeni mkapige kura. Mtamchagua yoyote mnayemtaka kulingana na sera za mtu mliyemsikiliza.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Wanufaika wa mradi wa TASAF kata ya Tembela mtaa wa Reli mkoani Mbeya wamesema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya makazi, kipato na ukosefu wa